Karibu sana mtazamaji wa Mlimani TV katika kipindi bora cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa yasemavyo magazeti, ambapo hapa napata wasaa mzuri wa kukupitisha katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti kwa siku ya leo, tukiangalia zile habari zilizokozwa katika magazeti kwa siku ya leo. Jina langu ni Holiness Mbise, na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Samia asema tuwajibike, ahimiza uadilifu, uwazi, uzalendo, aridhishwa ufanisi ripoti ya CAG, utendaji TAKUKURU. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. TAKUKURU ya baini kasoro 5 kodi ya zuio. Habari kamili pia inapatikana ukurasa wa pili. Mashirika 31 halmashauri 110 kicheko ripoti ya CAG. Serikali yawekeza trilioni 2.9 taasisi 56. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Habari nyingine ni bomba la mafuta lapata ufadhili mradi ukifika 55%. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia habari nyingine ambayo imepamba ukurasa wa mbele ni madiwani, hakimu, meneja TANESCO hatiani maadili. Habari kamili pia inapatikana ukurasa wa 7. Na nikiliangazia gazeti hili katika ukurasa wake wa nyuma ambalo ni mahususi kabisa kwa ajili ya michezo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Yanga Simba zavutana kwa Profesa Kabudi. Habari kamili imefafanuliwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari nyingine ni Simba ya penya robo finali. Habari kamili pia imefafanuliwa katika ukurasa huu wa nyuma. Ujenzi uwanja wa Dodoma waanza. Habari hizo zote utazipata katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Napata wasaa mzuri wa kuliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Samia asema tutafanyia kazi maoni taarifa ya CAG. Habari picha ikimuonyesha Rais Samia pamoja na CAG akiwa anakabidhi ripoti hii. Lakini pia CAG ataja mapungufu ukusanyaji kodi, aanika mashirika ya umma. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. IPTL yadai TANESCO bilioni 238.71. Habari kamili pia inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine ni CAG asema deni la serikali ni himilivu. Habari kamili pia inapatikana ukurasa wa 5. Lakini pia Wasira azidi kuivaa Chadema na no reform no election. Habari hii pia kwa kina inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Wauguzi wakunga endeleeni kubeba dhama kama serikali ilivyowekeza. Habari kamili pia ukurasa wa 3. Moto mkubwa wa msitu waua watu 24 huko Korea Kusini. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 19. Nikiliangazia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, katika ukurasa wa nyuma, habari kubwa iliyopewa kipaumbele katika zile habari za michezo ni Simba Sports Club yaitumia Salam Al Masry. Habari kamili inapatikana katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia habari nyingine ni Simba Yanga wawatoa wasiwasi mashabiki kuhusu Kariakoo Derby. Habari hii pia kwa kina inapatikana katika ukurasa wa nyuma wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Napata pia wasaa mzuri ya kuliangazia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni kuna auheni kilio, ripoti ya CAG na TAKUKURU. Habari kamili imeelezwa katika ukurasa wa 2, wa 3 na wa 4 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia habari nyingine ni NEMC yaonesha fursa za taka kujikomboa kiuchumi. Habari kamili pia inapatikana ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari nyingine ni vigogo 6 wakutwa na hatia baraza la maadili. Habari kamili ukurasa wa 5. Lakini pia katika ukurasa wa 5 unapatana na makala ambayo inasema Mbeya itaendelea kuwa ngome ya CCM. Lakini pia ukurasa wa 12 ni ununuzi wa mazao mizani ya kidijitali, kilo zinaonekana kwa mrajisi, ushirika, simu ya mkulima. Habari hii pia unapata ukurasa wa 12. Na nikiliangazia gazeti hili katika ukurasa wa nyuma ambapo pia ni mahususi kwa ajili ya michezo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni Simba yaendeleza dozi michuano FA. Mutale afunga bao la pili katika michuano hiyo huku haking'ara. Habari hii imefafanuliwa kwa kina katika gazeti la michezo Nipashe ukurasa wa nyuma. Lakini pia Yanga msimamo ule ule ni kuhusiana na mechi ya dabi yaikaribisha Songea United FA. Habari kamili pia utaipata ukurasa wa nyuma wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na nikiliangazia gazeti la Uhuru, habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni uwazi, utawala bora umeimarika. Ni msimamo wa Rais Samia akipokea ripoti ya CAG na TAKUKURU. Tanzania yaendelea kung'ara mapambano dhidi ya rushwa. Habari hii kwa kina unaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti la Uhuru. Lakini pia habari nyingine ni Wasira aichongea Chadema kwa wananchi, awataka wananchi waiulize itatumia njia gani kuzuia uchaguzi mkuu. Habari kwa kina pia inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia habari nyingine ni Profesa Janabi, chaguo sahihi kwa maendeleo ya afya Afrika. Habari kamili pia ukurasa wa 24. Vigogo 6 wafikishwa katika baraza la maadili. Habari kamili pia unapata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Na nikiliangazia gazeti hili katika kurasa wa nyuma, ambapo pia imepambwa na habari za michezo kwa siku ya leo, ni Yanga Simba wafunguka kikao na Waziri Kabudi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 27. Kocha JKT Queens aanza kuchonga. Habari hii pia imefafanuliwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Simba yairarua Bigman FC. Habari kamili ni ukurasa wa 27. Ushindi iliyoipata Simba dhidi ya timu ya Bigman katika mchezo wa kombe la FA. Lakini pia habari zote hizi za michezo unazipata katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Uhuru. Nikiliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania, habari iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni shughuli bado nzito, ripoti za CAG na TAKUKURU. Licha ya kuimarika kwa baadhi ya maeneo ikiwemo vita dhidi ya rushwa, CAG yabaini hasara kubwa kwenye mashirika, kutolipwa stahiki za watumishi wa umma, ati chafu za pungua. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini pia vigogo 6 wakutwa na hatia baraza la maadili. Habari kamili pia ni ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Sekta binafsi yalia wageni kubeba fursa. Habari kamili ni ukurasa wa 27 wa gazeti Mwananchi Tanzania. Maeneo hatari kwa ugonjwa wa selimundu kwa watoto. Habari kamili pia unaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti la Mwananchi Tanzania. Lakini pia habari nyingine ni mwenezi wa Bawacha asimulia alivyopigwa. Habari hizi zote unazipata katika gazeti la Mwananchi Tanzania. Nikihitimisha na gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ambapo ni gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya michezo na burudani. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele kwa siku ya leo ni ipo haipo. Habari hii unaipata katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, ikiwaonyesha viongozi mbalimbali wa timu ya Simba pamoja na Yanga. Lakini pia kikwazo cha Simba CAF, Fadlu agundua cha kufanya. Lakini pia Tabora United, Kagera Sugar kumaliza msimu. Habari hii pia unaipata katika gazeti hili. Mastaa hawa wapo kikaangoni. Ni mastaa gani? Basi chukua nakala yako ya Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Na kufikia hapo sina la ziada, mtazamaji wa Mlimani TV. Ilikuwa ni yasemavyo magazeti, kipindi hewani ikiwa ni Mlimani Leo asubuhi. Muda wote huo ulikuwa na Holiness Mbise, na punde baada ya hapa itafuata Jahara sehemu ya pili. Asante na uwe na wakati mwema.